Nilikuwa na dadangu alikuwa na saratani na nilikuwa naumia sana kutafuta hospitali, kutafuta daktari na madawa. Sasa hiyo yote ilinipea motisha ya kwamba hata ni vizuri hata mi nijenge hospitali ya saratani. Vile nilimaliza kusoma hiyo masters nikarudi Kenya. Nikaendelea kufanya kazi kwa serikali na kusaidia wagonjwa, na pia niliona kwamba facilities hazitoshi, wagonjwa wenyewe ni wengi na hawapati matibabu ya dharura. Na hiyo ndio pia ilinisababisha sasa niseme wacha nichukue mkopo ndio nijenge hospitali.
Kamare ya shilingi milioni 100 mkopo, ulikuwa unafikiria nini? Na ulipoambia watu nataka mkopo huu, walisema nini?
Kukaribia benki kuwauliza mkopo, niliwaeleza ya kwamba hata kama mnanipea mkopo, lakini kitu kikubwa ni kwamba mjue hii ni kama mnapeana community service, sababu ile matokeo kwa hii loni kujenga hospitali ya saratani itasaidia wagonjwa wengi na itakuwa hata kama ni hasara, lakini tutakuwa tumeokolea maisha ya wagonjwa, maisha ya binadamu. Na kwa hiyo hiyo ndio sababu ilinifanya nichukue hiyo mkopo.
Kuuguza ugonjwa wa kansa, bila shaka kote duniani inasemekana gharama ni kubwa. Unafanya vipi kuweka kwenye mizani kuweza kupatia watu huduma hii, tena wengine hawajiwezi, na pia we upate cha mfukoni na pia kwa wafanyikazi wako?
Kuna hiyo Social Health Authority na imesaidia pakubwa kwa kupunguza gharama ya matibabu, kupunguza hii gharama ya out of pocket expenditure, na wale labda tuseme dawa yao ni expensive sana, huwa tunajaribu kupunguza ile gharama, like kuna profit margin ikuwe tu kidogo, ile ya kuweza tu labda nilipe mshahara wa wafanyikazi, nilipe stima basi na nilipe loan, na ingine basi isaidie wagonjwa. So hapo ndio tuna balance na pia kujaribu kufikia wagonjwa wengi wenye wako na mahitaji ya treatment ya saratani. Na pia hiyo huwa ni kama inasaidia sababu hautibu tu mgonjwa mmoja, unajaribu kutibu wengi ili usaidie wengi. Kipaumbele ni mgonjwa wangu apewe tiba na apone. Na vile wengi wanaendelea kupona, vile hata ninashukuru. Sio lazima ati nipate kulipwa, na vile wagonjwa wengi wanazidi kupona, hata mimi hiyo ndio inanifanya ni kila siku nikilala nikiamka nasema narudi hospitali.
Umejifunza nini katika kusimamia ama kuendesha hospitali hii yako? Na ni changamoto gani ambao imekufanya ukasema
Uko na wafanyikazi, itabidi walipe mshahara na ikuwe competitive, sababu wanaweza amua hata wakuache waende hospitali zingine. So hiyo mpaka ukuwe unaweza kusustain. Changamoto ingine ni loan. Huko umechukua pesa ya wenyewe. Dawa ya deni ni kulipa. Mpaka ulipe, usipolipa, utakuja ubebewe kila kitu. Na kuna hata wakati labda mfanyikazi hajafurahia, labda ameenda, anataka kupeleka kotini. Na wewe umepeana opportunity afanye kazi, mwenyewe ameshindwa kufanya kazi. Ukimfuta anataka kupeleka kotini. So pia hiyo ni changamoto. Lakini kurudia pale kwa loan, ni vizuri ulipe deni ya wenyewe. Na hiyo huwa wakati mwisho wa mwezi imefika, hawataki kujua umelipa wafanyikazi hujalipa, hiyo sio shida yao, wanataka ulipe deni yako ya loan ya benki. Pia changamoto ingine ni ukiangalia hizi mashini za kutibu saratani, hata dawa ni bei ghali mno. Changamoto ingine sasa inatokea kwa wagonjwa. Kuna saratani zingine hata mgonjwa akikuja yaani ni huzuni tu, sababu nafikiria sasa nitasaidia aje hapa. Hiyo saratani iko aggressive, labda imeenda stage ile ya mwisho. Sasa inakuwa ni changamoto sana. Pia tukiangalia wagonjwa pia wako na changamoto kubwa, sababu kuna ile geographical barrier. Wanatoka mbali ile wakuja Nairobi, anafika hana kitu, anahitaji kulazwa, labda hana bima. Sasa inakuwa ngumu, utamsaidia aje? Na kama hospitali hatuna wale wasaidizi, mtu anakuja na donate, hatujafika pale. So hizo zote ni changamoto, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tunapitia hayo, lakini huwa tunajaribu kubalance ili to overcome na tuendelee kupeana matibabu.